Maziwa hapa kwetu tuko na shida ya value addition kwa sababu sisi hatuna kiganda yetu kama Kiambu. Kiambu tuko na viwanda kadhaa. Hapa pia tumekuwa na shida kubwa sana sababu we should have an industry, a dairy processing plant in every sub-county that is farmer owned, isikuwe ni ya private, kwa sababu huyu amekuja atafute faida apeleke pahali ametoa. Ikikuwa ni ya wakulima, dividends zitarudi kwa wakulima. Tukifanya value addition, the additional value itaenda kwa wakulima wetu. Kitu ingine tunataka Bana Deputy President utusaidie. Iko kiganda ililetwa hapa ya liquid nitrogen, iko hapa Oljororok. Equipment zililetwa, lakini bei ya mbegu ya AI haikuenda chini, sababu hiyo kiganda haikufanya kazi. So we would like you to assist us so that to subsidize bei ya mbegu ya AI. Wakulima wetu hawana njia ambao wanaweza pata mkopo directly kwa urahisi. Tukiwa na hizi societies ambazo tunasema ni za maziwa zikuwe za wakulima, pia tuzisaidie ziweza kuweka SACCOS ili waweze wakulima wakipeleka maziwa pale wanapata pesa ambayo inaweza kuwasaidia katika ukulima wao. Pia hizo societies ziwe na agrovets ambazo zitatuwezesha wakulima wetu kupata inputs on check off, kwa sababu wakulima hawana cash kila wakati.
Tumesema katika hii mpango yetu ya kilimo tumekubaliana ya kwamba either kama itakuwa ni Agricultural Finance Corporation or one of the big corporations ya serikali, tutaweka pale seed money ya 20 billion ya kusaidia wakulima. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Na tumesema hiyo pesa it will not attract interest ya more than 5%.
Yes.
Ndio wakulima wengi waweze kupata pesa bila ya kuumizwa na riba hizi ambazo interest ambazo zinapatianwa na mabank. So that's another conversation we are going to have with you so that we can link you to government subsidized credit that will assist farmers.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.